Engineer Hersi Said, kuna siku tulikaa ofisini kwako tuliongea kama dakika 45 au 30. Niliwahi kukuambia kuwa haya maendeleo unayofanya kwa klabu ya Yanga na haya maendeleo unayofanya ya uwekezaji GSM Group of Companies, nilikwambia ni makubwa sana, lakini mafanikio haya ujiandae, yana chuki, yana husda, yana roho mbaya mbeleni huko. Nilikwambia, tukacheka pale, tukashake hand, tukapiga picha. Sasa maneno yangu yanaanza kutimia. Mtu yeyote atakayefanya jambo kwa uzuri na likafanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa asili ya binadamu, asili ya ngozi nyeusi, tunatamani yule mtu adondoke ili watu tumtolee mfano wa watu waliofeli, sio kumtolea mfano kwa watu waliofaulu. Umekuwa ukifanya vizuri katika klabu ya Yanga, umekuwa ukifanya vizuri GSM Group of Companies, umekuwa ukifanya ukiwakilisha vizuri kwenye nafasi yako ya CAF, lakini mbali na hapo umekuwa ukishiriki kwenye matukio mengi ya kijamii hasa kwa wakazi wa Kigamboni. Sasa binadamu ameumbwa na chuki. Why Hersi Said? Why engineer? Hiki unachokiona chote ni sababu umefanya vizuri katika field zote ulizopata nafasi. Ninachokwambia sasa, mtangulize Mungu. Mtangulize Mungu kwa kila unalotaka kulifanya. Tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo ndio iwe kauli yako mdomoni mwako kutwa kucha. Tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tawakkaltu ala Allahi, tawakkaltu ala Allahi. Yani hayo maneno ndio yawe mdomoni mwako, na ikiwezekana sasa hivi kabla hujatoka soma Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu, mpaka mwisho. Uwe unaisoma unatoka, uwe unaisoma unarudi, kwa sababu watu wengi wana chuki na wewe. Kaa mbali na binadamu ambao hawana faida kwenye maisha yako. You are doing very nice job. Nikwambie tu, sisi tunafahamu mchango wako, tuko nyuma yako, tunajua nini unafanya kwa jamii inayotuzunguka. Ni hayo tu ya kwangu. Have a nice Saturday. Enjoy yourself. By the way, hongereni jana mmeshinda, lakini mmeshinda na timu mbovu.